Sudani walikuwa wakipushi, lakini wanatumia vizuri nafasi, na nafikiri pia urahisi wa mechi yao umesababishwa na yule center ya Ngenge, kwa sababu ukijiuliza goli la kwanza alikuwa anapiga kile kichwa kuelekea wapi, kwa sababu mpira ushapiga posti na pale kulikuwa hamna maadui, akajikuta anarudisha tena golini kwake na kujifunga.
Ngenge naam.
Ile ya pili naiona kwangu mimi, lakini naiona ile mpira katika harakati za kuokoa ulipiga usawa jezi ambao hujaingia kwenye eneo rasmi la mkono, na nashindwa kuelewa hata VAR ikitaka refa kwenda kufanya confirmation ya kujiridhisha au vipi. Lakini ndo tayari mpira na mchezo wa makosa, tayari Sudan wako mbele kwa goli 2, na naona kwa namna Nigeria wanavyocheza kama waishatoka mchezoni, wasipotulia katika kipindi cha pili mafuriko zaidi yanaweza yakatokea kwao. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaraza, lakini ufundi Nigeria naona kwenye mbinu za ufundi wamezidiwa, kwa sababu hawa Sudan wanachotaka wao ni kwamba namna gani watapata ushindi. Hawaangalii sana kumiliki kwa kutaka kupiga pasi nyingi na chenga nyingi. Kwa hiyo inabidi Nigeria warudi kwa kubadilika. Lakini pia kocha katika vitu ambavyo anatakiwa kufanya, yule Ngenge ashatoka mchezoni, ni vizuri akamtoa kipindi hiki asirudi, kwa sababu hata mwenyewe namuona ile body language yake inakuonyesha kabisa hayupo tayari pale kiwanjani tena kuendelea na mchezo baada ya makosa yote mawili kusababisha yeye na kuweza kufanya timu kufungwa goli 2.
Ndio. Nini kitatokea kama mwamuzi kocha wake ataendelea kumtumia kwenye kipindi cha pili?
Wasema?
Kitatokea nini kama kocha wake ataamua kumtumia tena kwenye kipindi cha pili, kwa maana kama atarudishwa tena mchezoni?
Ase, nitamshangaa sana kocha. Naanzia hapo, nitamshangaa sana kocha na sababu ziko wazi. Sura mpaka mwili wa mchezaji unaonyesha kabisa kwamba mbona kocha aniiti.
Ametoka mchezoni kabisa yani.
Yaani mbona kocha ataniita sasa hivi. Ataniita sasa hata wakati anatoka. Anavyofungua vile inaitwaje sijui, anavyofunga mkononi vile
Vialama vyake vile.
kuna video anavaga kufunga mkononi. Anavua kabisa staili ambayo huyu mtu harudi.
Arudi tena.
Kwa hiyo kama kocha ataamua kurudi naye, anaweza akakaribisha hatari kubwa zaidi, na wapinzani watakuwa washajua kwamba mambo katuzalia magoli mawili.
Anajijua manake.
Ukiwa ukimpelekea mguu, yeye ataona kwamba ananitafutia kadi, ananitafutia madhara. Lakini pia inaweza kusababisha hata sintofahamu kwa wachezaji wengine, kwa sababu ukifanya kosa moja kwenye timu, timu itakukingia kifua kwamba si bahati mbaya, nitagonga, watakutikisa kidogo kwamba rudi mchezoni. Umefanya kosa la pili, umenyamaza kimya, alafu unarudi.
Kaza kaza.
My friend, hiyo ni
Wataanza kuuliza kocha, kwani imekuwaje?
yaani inaweza kuleta sintofahamu kwamba mbona kama kocha amedhamiria kwamba muone huyu mtu kama hayuko sawa. Kwa kuna hayo mazingira ambayo nayaona kama Ngenge asipotoka.
Sasa nimeshangaa Salama, umesomea ukocha, unakatishwa tamaa kiasi hicho kwa magoli mawili tu ya mchezaji mmoja ambaye amefanya makosa.
Kuna aina ya wachezaji kwenye timu pia. Kocha anatakiwa kujua mchezaji huyu ana roho kubwa au ana moyo mkubwa kiasi gani au ana moyo mdogo kiasi gani. Wachezaji ambao wamekomaa kiasi ambacho kuweza kubeba lawama. Na kuna wachezaji ambao ukimtoa kwa reli kidogo tu, yaani inahitaji zaidi ya mchezo mmoja au session 3 mpaka 4 za mazoezi kumrudisha mchezaji akae sawa. Na unavyomuona Ngenge baada ya kujifunga goli alikuwa kawaida. Baada ya scenario ya mpira kugusa mkono wake kusababisha goli la pili, pale yeye mwenyewe alitikisa kichwa kabisa kwamba bwana, hii sasa imeshashindikana kwangu mimi, leo imekuwa ngumu.
Kusababisha goli la pili. Imeisha hii.
Kama umewahi kusikia mtu anasema huyu mtu ana siku mbaya au ana siku mbaya kazini, ndio yule bwana Ngenge.
Ngoja nimuulize kocha Rams. Wewe ungemrudisha mchezaji Ngenge uwanjani kwa makosa mawili ambayo ameyafanya na kusababisha mabao mawili?
Itategemea na mazingira, kwa sababu unaangalia kwanza ulichonacho kwenye benchi, kwa maana ya wale wachezaji wa akiba. Kama hutokuwa na mchezaji wa akiba ambaye ana ubora sawa na Ngenge au zaidi ya Ngenge, mimi nilikuwa naamua kurudi naye mchezoni, kwa maana sasa hivi ambacho kinazungumzwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo huenda sio namna ambavyo wameruhusu haya magoli mawili, ni namna ambavyo wataenda kucapitalize ili waweze kusawazisha haya magoli.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inaweza yasiwe mazungumzo ya kiufundi, mazungumzo ya kimbinu, lakini ni mazungumzo ya kisaikolojia kwa wachezaji wote, akiwemo na yule Ngenge. Unaangalia center back wa Nigeria Ngenge na team captain wa hii Nigeria Nduka, ma center back ambao wanacheza wote Remo Star.
Wamecheza kwa sasa hivi ni kama misimu miwili mitatu wakiwa wanacheza pamoja. Lakini inaonekana yanaweza yakawa ni mashindano mabovu kuwahi kutokea kwa Ngenge, kwa sababu anakuja kucheza kwa mara ya kwanza, lakini ili linakuwa ni kosa la tatu kwenye haya mashindano. Mchezo uliopita dhidi ya Senegali, yeye alihusika moja kwa moja kwa lile goli ambalo waliruhusu Nigeria. Leo mabao mawili ambayo Nigeria alisharuhusu yametoka kwenye mwili wake, umehusika moja kwa moja. Kwa hiyo unaangalia namna ya kumsaidia mchezaji ili, kwa sababu kuna njia mbili, kama utashindwa kumshauri ukampatia kwa maana ya dakika za kupumzika, kumtoa mchezoni ukaleta ukamtambulisha mchezaji mwingine, inaweza ikawa ndo total diminished ya Ngenge kwenye keria yake. Yaani usije kumtumia tena kwenye mashindano, au hata akirudi kwenye klabu yake bado akaonekana sio mchezaji ambaye anaweza akatoa mchango wowote. Lakini kumpatia nafasi ya pili, ndio hiyo nafasi ya pili ambao mara nyingi unaona watu wanaenda kurekebisha makosa, kwa sababu baada ya kuruhusu mabao mawili ambayo yametokana na udhaifu wake au makosa yake, umeona kona ya mwisho ambayo Nigeria wamepata, yeye ndo alikuwa ameenda kuataki ile kona, lakini kwenye kona nyingine alikuwa aende. Sasa inaonyesha kuna ile daraja la ushindani ambalo bado hajafikia kwa maana ya kureact haraka kisaikolojia, lakini kuna kitu ambacho unaona kuna kosa ambalo anahitaji kurekebisha kiwanjani. Kwa kama kwenye ile lineup ya Nigeria hawana center back ambaye ana uwezo mzuri kuja kucheza pale na Nduka, mimi Ngenge ningerudi naye mchezoni. Lakini kama ninaye mchezaji ambaye anaweza kukitoa kile ambacho Ngenge anakitoa kwa maana ya kupasi mpira vizuri, ukiacha makosa ambayo yametokea, yeye ndo mchezaji ambaye anaanzisha mipira mingi pale kwenye center back.
Na namba zake zipo kwa sababu amecheza kwa dakika 40, 49, tuseme 45 sasa kipindi cha kwanza, ndio hivyo.
45, 49. Yeah. Ndio.
Amejifunga, lakini pia amesababisha penalty, amegusa mpira mara 32.
Penalty
Mipira ile mirefu ambayo imepigwa, yeye hajawini mpira wowote.
imepigwa. Yeah.
Aerial duels kwa maana mpira ya juu kati ya minne iliyopigwa amewin miwili, amepoteza mipira, amepoteza pasi 8, amefanya foul mara moja. Ukiangalia kwenye right ni kwenye 10 ana nusu kwa maana ya 5. Lakini swali tu la kizushi naomba nimuulize Ramzi.
Ndio.
Kocha Ramzi.
Anarudi naye yule kibongo bongo anarudi naye.
Kibongo bongo, mimi hata kiulaya ulaya narudi naye.
Kibongo bongo narudi naye.
Mimi
Narudi naye ni kwa sababu yeye narudi naye nahitaji kumkomaza kwenye level za juu au katika madaraja ya juu ya kiushindani. Kwa sababu nikupe mfano mmoja.
Ramzi.
Msimu uliopita unakumbuka tukio ambalo lilitokea mchezo wa Fountain Gate dhidi ya Simba kuhusiana na Ladack Chasambi.
Dada Tukio moja.
Tukio moja ambalo ndo limegharimu msimu mzima wa Simba lile tukio.
Tukio moja.
Ndio, hiyo alama moja ambayo Simba waliipata pale kwa maana ya kudondosha alama mbili ndio ilikuja kuugharimu msimu mzima wa Simba kwenye mashindano ya NBC Premier League.
Mimi
Mchezo uliofuata kilitokea nini? Fadlu Davids kampatia nafasi tena. Yule yule Ladack Chasambi akamwambia inua kichwa, inua mabega yako, unaweza kufanya kikubwa kuliko kile.
Na akafanya.
Na akafanya.
Ushindi pekee. Na mimi naungana na wewe. Na sababu ya mimi kumrudisha, kama ningekuwa kocha, sababu ya kumrudisha tena jinsi ambavyo alikuwa anacheza.
Yeah.
Hakucheza vibaya.
Hakucheza vibaya, ni makosa yametoka kwenye pointi yake.
Ni yale tu ambayo yamejitokeza. Aliimarika kabisa katika eneo lake.
Ngoja tuone kama atabaki.
Atarudi, anavaa jezi namba 5. Sasa tuna mapumziko kidogo tu, alafu baadaye tuungane na mwenzetu kwa ajili ya matangazo dakika 45 za mwisho.
Michuano.